Ni kutoka katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, ni kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo uongozi wa klabu ya Simba na wanachama kiujumla tuko hapa kutoka katika ukumbi huu wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi mpya za wekundu wa Msimbazi Simba, ambazo jezi hizo zitaenda kutumika katika msimu mpya wa 2024 2025 katika michuano mbalimbali ambapo Simba atakayoenda kushiriki katika michuano hiyo, michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na pamoja na michuano ya Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la CRDB Bank Federation Cup, ambayo jezi hizo zitaenda kutumika kwenye misimu mpya ambao unaenda kutarajiwa kuanza siku za hivi karibuni. Na kama unavyotazama hapo ndio uzinduzi wa jezi mpya, Simba wakizizindua kuelekea katika msimu mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo mazuri kwelikweli kutoka hapa Serena Hotel jijini Dar es Salaam ni kuelekea na Simba wanafanya jambo hili ni kwa sababu tu ya kuwafanya mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania kwenda kuzinunua jezi mapema ili kuelekea siku ya Simba Day, na Simba Day inatarajiwa kuanza ikiwa ni Agosti 4 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Simba wao kuzindua jezi mapema, jezi ambazo zitakazoenda kuanza kwenye msimu mpya wa 24 25 ni kwa sababu ya kuhitaji mapato ya haraka zaidi na kuwafanya mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania, wale ambao ni mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla, waweze kwenda kuzinunua jezi hizo mapema katika maeneo yao ambayo wao wanayoishi. Na ukitazama leo ikiwa ni Julai 18 mwaka 2024, ukijaribu kupiga mahesabu hapo kutoka tarehe 18 ya mwezi huu mpaka Agosti 4 ya mwaka 2024, utaenda kugundua mambo yakiwa tarehe zikiwa zinazidi kuyoyoma. Kwa hiyo Simba wao kitu ambacho walichokifanya ni kuhitaji kwa uharaka zaidi kwenda kuzizindua jezi hizo kwa ajili ya msimu mpya ili wadau, mashabiki na wanachama kwa jumla waweze kwenda madukani haraka iwezekanavyo kwenda kuzinunua jezi hizo. Na ukijaribu tu kutazama mashabiki wengi wa klabu ya Simba ni kama vile wamefurahishwa na sajili ambazo msimu huu Simba wameweza kufanya, na tangu aliporejea kwenye kiti Mohamed Dewji kwenye kiti hiko cha bodi ya wakurugenzi, mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi, mambo yanaendelea kuwa matamu zaidi. Sajili mbalimbali zimeweza kusajiliwa na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa minajili hiyo mashabiki wa Simba ni kama vile wanafurahi, mambo yameenda vizuri na jezi msimu huu zitauzwa kwelikweli, jezi zitauzwa sana kwenye klabu ya Simba kutokana na sajili ambayo zimeweza kufanyika. Kila sajili iliyoweza kusajiliwa, mashabiki wa Simba wameweka mkono wa baraka, kwa maana kwamba ni sajili bora ambazo Mo Dewji pamoja na crew yake ile bodi ya wakurugenzi wameweza kufanya kazi ipasavyo kweli kweli. Mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kutoka hapa ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Ni mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na kinachoendelea hapo ni uzinduzi wa jezi mpya. Jezi hizo zitaenda kutumika msimu mpya utakapoenda kuanza 2024 na 2025. Hususan ratiba ya kombe la ngao ya jamii imeshaweza kutoka na watani wa jadi wataanza kufungua pazia hiyo ya kombe hili la ngao ya jamii. Dar es Salaam Young African wataenda kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo kombe hilo la ngao ya jamii litaenda kupigwa Agosti 8 ya mwaka 2024 majira ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo huo utaenda kuanza. Ni hatua ya nusu fainali kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Katika sajili hizi bwana zilizoweza kufanyika msimu huu, kila mmoja anatamani ligi ianze kwenda kuwatazama wachezaji waliokuwa wamesajiliwa, hususan mashabiki wa Simba wanatamani sana kuitazama klabu yao ya Simba kwa wale wachezaji wengi walioweza kusajiliwa. Wanatamani kwenda kuwaona wachezaji watakuwa ubora wao ni ubora wa aina gani, wanataka kuona yale yaliyokuwa yamesemwa itaenda kweli kutimia, na kila mmoja anatamani kwenda kutazama usajili ambao umeweza kusajiliwa. Steven Mukwala ambaye ni mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba pamoja na Joshua Mutale kiungo mshambuliaji huyu kutoka upande wa kushoto na wa kulia, lakini pia ukienda kwa kutazama Karaboue Chamou na pia ni sajili mpya hizo ambazo zimeweza kusajiliwa, hususan sajili za Kitanzania, wachezaji wazawa Awesu Ali Awesu wameweza kusajiliwa. Omar Omar kutoka Mashujaa na pia akisajiliwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ukijaribu kutazama kwa wachezaji ambao walioweza kusalia na walioweza kubaki kwenye klabu hiyo ya Simba ni Chamberlain Fondos pamoja na Will Esomba Onana Somba Somba pamoja na Fabrice Luamba Ngoma na wachezaji wengine Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, Ayub Lakred, Ali Salim, Hussein Abel. Hao ndio walioweza kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini ukimzungumzia Aubin Kramo, uongozi wa Simba upo katika mazungumzo ya kutaka kuamua nini ambacho kitakachoenda kufanyika kwa ajili ya kwenda kumpeleka kwa mkopo, na zipo taarifa zikieleza kuhusiana na kuhitajika kwenye club kule Afrika ya Kusini kumhitaji Aubin Kramo kwa ajili ya kwenda kupasha misuli na kwa ajili ya kwenda kuitumikia klabu hiyo ya mkopo huko Afrika ya Kusini. Lakini taarifa zingine zilizoweza kufika kwenye meza ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, club kutoka pale nchini Uganda, nayo pia iko katika mazungumzo ya mwisho kuhitaji huduma ya Aubin Kramo kwenda kuitumikia klabu hiyo kwa mkopo, au Simba wao wamefikia makubaliano hayo na kwa ajili ya majeraha ambayo Aubin Kramo aliweza kuyapata, na wamesema kwamba kwa majeraha ambayo Aubin Kramo ameweza kuyapata hawezi kurejea mara kwa mara au hawezi kurejea kwa haraka zaidi kwenye michuano mbalimbali, hawezi kuingia katika timu ya ushindani kweli kweli. Ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi, lazima aende kuitumikia club ama aende kutengeneza kipaji chake na ile confidence experience irejee katika mwili wake na utimamu wa mwili, mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Huyo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Ali Salim Abdallah Muhene Try Again, naye pia akiwa akiambatana na rais wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro Dokta, naye pia akiwepo hapa katika ukumbi huu wa Serena Hotel kwa ajili ya kuja Kuangalia historia inaenda kujaribu kuandikwa, na hao unaotazama hapo ni waandishi wa habari wakiwa makini kweli kweli, wakiwa makini kukirekodi kile ambacho kinachoenda kuzungumzwa na kile ambacho kinachoendelea hapo. Mambo mbalimbali wakiwa yanaendelea kuwa mazuri zaidi katika kumbi hii ya Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Mambo ni moto kweli kweli. Ni uzinduzi wa jezi mpya za klabu ya Simba, jezi ambazo zitakazoenda kutumika msimu mpya wa 24-25, jezi ambazo zitakazoenda kutumika katika michuano mbalimbali, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la CRDB Bank Federation Cup na pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo jezi hizo zitakuwa ni jezi mulwa kwelikweli, jezi zitakuwa bora na kila mmoja akisubiri kwa hamu kwelikweli kuzitazama jezi hizo kwa undani zaidi. Na msambazaji wa jezi hizi Bwana Sunderland the only one ameweza kusema kwamba jezi zipo Tanzania nzima. Jezi leo zikiwa zinazinduliwa, basi muda wowote mtu akitoka hapa basi ni haraka iwezekanavyo aende katika maduka ambayo Simba wameweza kuyaorodhesha, hizo jezi zitaanza kupatikana katika maeneo hayo. Amesema kwamba jezi zipo Tanzania nzima, jezi zipo Tanzania nzima na kote huko zimeshaweza kufanyiwa usambazaji wa jezi hizo na kila mmoja ataweza kupata jezi hizo kwa haraka zaidi. BM News tuko hapa Serena Hotel kwa ajili ya kukusogezea habari na matukio yanayoendelea hapa, kwa ajili ya kukuwekea hapo na utazame mwenyewe mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi na watu wakizifurahia jezi hizo. Unadhani jezi zitakuwa na ubora wa aina gani? Na jezi hizi kila mmoja akitamani kukitazama kitambaa chake kimeweza kutengenezwa kwa ubora zaidi. Mambo yanaendelea kuwa mazuri na watu wakiwa wana record kile ambacho kinachoendelea hapa, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Tufuate huko kwa mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kupitia BM News TZ kwa upande wa Instagram, lakini pia kwa upande wa X ama Twitter, pale ambapo ilipokuwa ikijulikana hivyo, tunapatikana kupitia BM News TZ, lakini kwa upande wa YouTube huko naenda pale kwa upande wa kusubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali
Afrika na kombe la CRDB Bank Federation Cup ambayo jezi hizo zitaenda kutumika kwenye misimu mpya ambao unaenda kutarajiwa kuanza siku za hivi karibuni. Na kama unavyotazama hapo ndiyo uzinduzi wa jezi mpya, Simba wakizizindua kuelekea katika msimu mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo mazuri kwelikweli kutoka hapa Serena Hotel jijini Dar es Salaam ni kuelekea na Simba wanafanya jambo hili ni kwa sababu tu ya kuwafanya mashabiki wa Simba na wadau wa soka nchini Tanzania kwenda kuzinunua jezi mapema ili kuelekea siku ya Simba Day, na Simba Day inatarajiwa kuanza ikiwa ni Agosti 4 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Simba wao kuzindua jezi mapema, jezi ambazo zitakazoenda kuanza kwenye msimu mpya wa 24-25 ni kwa sababu ya kuhitaji mapato ya haraka zaidi na kuwafanya mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania, wale ambao ni mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla, waweze kwenda kuzinunua jezi hizo mapema katika maeneo yao ambayo wao wanayoishi. Na ukitazama leo ikiwa ni Julai 18 mwaka 2024, ukijaribu kupiga mahesabu hapo kutoka tarehe 18 ya mwezi huu mpaka Agosti 4 ya mwaka 2024 utaenda kugundua mambo yakiwa tarehe zikiwa zinazidi kuyoyoma. Kwa hiyo Simba wao kitu ambacho walichokifanya ni kuhitaji kwa uharaka zaidi kwenda kuzizindua jezi hizo kwa ajili ya msimu mpya ili wadau, mashabiki na wanachama kwa jumla waweze kwenda madukani haraka iwezekanavyo kwenda kuzinunua jezi hizo. Na ukijaribu tu kutazama, mashabiki wengi wa klabu ya Simba ni kama vile wamefurahishwa na sajili ambazo msimu huu Simba wameweza kufanya, na tangu aliporejea kwenye kiti Mohamed Dewji kwenye kiti hiko cha bodi ya wakurugenzi, mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi, mambo yanaendelea kuwa matamu zaidi. Sajili mbalimbali zimeweza kusajiliwa na mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa minajili hiyo mashabiki wa Simba ni kama vile wanafurahi, mambo yameenda vizuri na jezi msimu huu zitauzwa kwelikweli, jezi zitauzwa sana kwenye klabu ya Simba kutokana na sajili ambayo zimeweza kufanyika. Kila sajili iliyoweza kusajiliwa, mashabiki wa Simba wameweka mkono wa baraka, kwa maana kwamba ni sajili bora ambazo Mo Dewji pamoja na crew yake ile bodi ya wakurugenzi wameweza kufanya kazi ipasavyo kweli kweli. Mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi kutoka hapa ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Ni mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na kinachoendelea hapo ni uzinduzi wa jezi mpya. Jezi hizo zitaenda kutumika msimu mpya utakapoenda kuanza 2024 na 2025. Hususan ratiba ya kombe la ngao ya jamii imeshaweza kutoka na watani wa jadi wataanza kufungua pazia hiyo ya kombe hili la ngao ya jamii. Dar es Salaam Young African wataenda kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo kombe hilo la ngao ya jamii litaenda kupigwa Agosti 8 ya mwaka 2024 majira ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo huo utaenda kuanza. Ni hatua ya nusu fainali kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya wekundu Msimbazi Simba, Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 kamili za jioni. Katika sajili hizi bwana zilizoweza kufanyika msimu huu, kila mmoja anatamani ligi ianze kwenda kuwatazama wachezaji waliokuwa wamesajiliwa, hususan mashabiki wa Simba wanatamani sana kuitazama klabu yao ya Simba kwa wale wachezaji wengi walioweza kusajiliwa. Wanatamani kwenda kuwaona wachezaji watakuwa ubora wao ni ubora wa aina gani, wanataka kuona yale yaliyokuwa yamesemwa itaenda kweli kutimia, na kila mmoja anatamani kwenda kutazama usajili ambao umeweza kusajiliwa. Steven Mukwala ambaye ni mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba pamoja na Joshua Mutale, kiungo mshambuliaji huyu kutoka upande wa kushoto na wa kulia. Lakini pia ukienda kwa kutazama Karaboue Chamou, na pia ni sajili mpya hizo ambazo zimeweza kusajiliwa, hususan sajili za Kitanzania, wachezaji wazawa Awesu Ali Awesu wameweza kusajiliwa. Omar Omar kutoka Mashujaa na pia akisajiliwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ukijaribu kutazama kwa wachezaji ambao walioweza kusalia na walioweza kubaki kwenye klabu hiyo ya Simba ni Chamberlain Fondos pamoja na Will Esomba Onana Somba Somba pamoja na Fabrice Luamba Ngoma na wachezaji wengine Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, Ayubu Lakred, Ali Salim, Hussein Abel. Hao ndio walioweza kusalia kwenye klabu hiyo ya Simba. Lakini ukimzungumzia Aubin Kramo, uongozi wa Simba upo katika mazungumzo ya kutaka kuamua nini ambacho kitakachoenda kufanyika kwa ajili ya kwenda kumpeleka kwa mkopo, na zipo taarifa zikieleza kuhusiana na Kwenye club kule Afrika ya Kusini kumhitaji Aubin Kramo kwa ajili ya kwenda kupasha misuli na kwa ajili ya kwenda kuitumikia klabu hiyo ya mkopo huko Afrika ya Kusini. Lakini taarifa zingine zilizoweza kufika kwenye meza ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, club kutoka pale nchini Uganda, nayo pia iko katika mazungumzo ya mwisho kuhitaji huduma ya Aubin Kramo kwenda kuitumikia klabu hiyo kwa mkopo, au Simba wao wamefikia makubaliano hayo na kwa ajili ya majeraha ambayo Aubin Kramo aliweza kuyapata, na wamesema kwamba kwa majeraha ambayo Aubin Kramo ameweza kuyapata hawezi kurejea mara kwa mara au hawezi kurejea kwa haraka zaidi kwenye michuano mbalimbali, hawezi kuingia katika timu ya ushindani kweli kweli. Ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi, lazima aende kuitumikia club ama aende kutengeneza kipaji chake na ile confidence experience irejee katika mwili wake na utimamu wa mwili, mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Huyo ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Ali Salim Abdallah Muhene Try Again, naye pia akiwa akiambatana na rais wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro Dokta, naye pia akiwepo hapa katika ukumbi huu wa Serena Hotel kwa ajili ya kuja kuangalia historia inaenda kujaribu kuandikwa. Na hao unaotazama hapo ni waandishi wa habari wakiwa makini kweli kweli, wakiwa makini kukirekodi kile ambacho kinachoenda kuzungumzwa na kile ambacho kinachoendelea hapo. Mambo mbalimbali wakiwa yanaendelea kuwa mazuri zaidi katika kumbi hii ya Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Mambo ni moto kweli kweli. Ni uzinduzi wa jezi mpya za klabu ya Simba, jezi ambazo zitakazoenda kutumika msimu mpya wa 24-25, jezi ambazo zitakazoenda kutumika katika michuano mbalimbali, kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la CRDB Bank Federation Cup na pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo jezi hizo zitakuwa ni jezi mulwa kwelikweli, jezi zitakuwa bora na kila mmoja akisubiri kwa hamu kwelikweli kuzitazama jezi hizo kwa undani zaidi. Na msambazaji wa jezi hizi Bwana Sunderland the only one ameweza kusema kwamba jezi zipo Tanzania nzima. Jezi leo zikiwa zinazinduliwa, basi muda wowote mtu akitoka hapa basi ni haraka iwezekanavyo aende katika maduka ambayo Simba wameweza kuyaorodhesha, hizo jezi zitaanza kupatikana katika maeneo hayo. Amesema kwamba jezi zipo Tanzania nzima, jezi zipo Tanzania nzima na kote huko zimeshaweza kufanyiwa usambazaji wa jezi hizo na kila mmoja ataweza kupata jezi hizo kwa haraka zaidi. BM News tuko hapa Serena Hotel kwa ajili ya kukusogezea habari na matukio yanayoendelea hapa, kwa ajili ya kukuwekea hapo na utazame mwenyewe mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi na watu wakizifurahia jezi hizo. Unadhani jezi zitakuwa na ubora wa aina gani? Na jezi hizi kila mmoja akitamani kukitazama kitambaa chake kimeweza kutengenezwa kwa ubora zaidi. Mambo yanaendelea kuwa mazuri na watu wakiwa wana record kile ambacho kinachoendelea hapa na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Tufuate huko kwa mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kupitia BM News TZ kwa upande wa Instagram, lakini pia kwa upande wa X ama Twitter, pale ambapo ilipokuwa ikijulikana hivyo, tunapatikana kupitia BM News TZ. Lakini kwa upande wa YouTube huko naenda pale kwa upande wa kusubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali, notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mambo utakuta hapo, subscribe hapo, mambo endelee kuwa mazuri zaidi.